Uhalifu pamoja na uchanga wa mfuko huu, kwa sababu tumeuanzisha mwaka 2015, lakini mpaka sasa mfuko umeweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kupata mafanikio, na mpaka sasa tumeshasajili waajiri kama 13,500. Hawa waajiri ambao wameshajisajili kwenye mfuko wetu, wafanyakazi wao ambao wameweza kupata hayo majanga wanapokuwa kazini, wameshalipwa na mfuko huu fedha za Kitanzania zisizopungua bilioni 2.52, na hiyo ni mpaka kufika mwezi Februari mwaka huu wa 2018. Lakini nadhani tunakubaliana ndugu wadau kwamba kuanzishwa kwa mfuko wa fidia ni hatua mwafaka katika mazingira ya sasa, na huko tunakokwenda uchumi wa nchi yetu unakwenda kuwa ni uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda ukiacha uchumi wa sekta nyingine, uchumi wa viwanda ni uchumi ambao utakwenda kuhatarisha pia maisha ya wafanyakazi wengi, na kutakuwa na ongezeko la ajali katika maeneo ya kazi, magonjwa yanayotokana na namna ya uendeshaji wa shughuli katika viwanda vyetu. Kwa hiyo ni lazima tupate mtu wa kumpa jukumu hili la kusimamia fidia hizi zote na malipo haya matatizo hayo yanapotokea. Sasa ili kuyafanikisha hayo yote, kwa kweli tunahitaji ushirikiano wa dhati baina yenu wadau na sisi serikali, na hilo ni jambo muhimu sana. Daktari John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila siku tunapokutana kwenye baraza la wafanyabiashara Tanzania amekuwa akituagiza kama kuna jambo linajitokeza na sekta binafsi inafikiri kwamba jambo hili bado halijaeleweka na haliko sawasawa, ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa serikali kuchukua hatua haraka ya kukutana na wadau na kurekebisha na kushauriana kuhusu jambo husika na kufikia mwafaka ili wote tuelewane na tuende kwa uelewa mmoja. Tuelewane vizuri kuhusu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, tushauriane na mwisho wa siku tukubaliane yale tunayoyafikiri na tunayoyaamini kwa faida ya nchi yetu, lakini kwa faida yetu sisi wenyewe na kwa faida ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.